Karibu.
Pita.
Eti Pita.
Eriko.
Nani godi.
Karibu.
Naona umetulia.
Ndio.
Tunasubiria kupata usingizi tu hapa.
Karibu.
Tunajiandaa zetu kulala.
Naona kabisa.
We, usiniambie umekuja mikono mitupu.
Sasa ndawezaje kuja mikono mitupu ya hali ili najua wapi naenda?
Manake wewe.
Wacha we.
Ndio maana nakupendaga mimi jamani. Karibu.
Hapo ndugu yetu sie wewe hapana chezea.
Huyo Wacha wewe. Umetuletea vitu vyetu. Karibu ndugu yetu. Hapana chezea wewe.
Chezea vitu kama hivi jamani.
Kwa tunawaza utafika saa ngapi tu hapo.
Haya, ngoja nikachukue maji.
Tipsi.
Huyo.
Vipi lakini uko poa?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda kabisa kama kawaida.
Sijakuona siku mbili hizi.
Tayari.
Mambo ni kitandani.
Mambo ni kitandani. Karibu. Karibu rafiki yetu.
Ndugu mpendwa. Tuangalie vitu tuvipendavyo.
Umetuletea vitu vizuri. Vitu tunapenda. Ndugu yetu wa damu.
Naona mna raha kabisa.
Mambo ya vyuku.
Ndugu. Leo umeweza baba. Tunahitaji kuwa na raha wakati tumeleta vitu vyetu pendwa.
Tamu.
Nilijua.
Vitu tunavyopenda. Mimi nakwambia huyu na alivyotujua sasa. Ndio anaifurahisha mioyo yetu zaidi.
Ukiacha haya yote.
Yeah.
Lakini vipi?
Yeah.
Vipi mama umemtaji?
Anashukuru sana. Na kwanza tumshukuru Mungu, mama iko salama kabisa, kila kitu kinaenda na nashukuru tena sana.
Uko vizuri au umekuongopea wewe?
Kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo anasema wao usijali kuhusu wao. Fanya kazi tu, maombi yao yanafika, wanapiga goti sana kwa ajili yako. Maana wewe ndo msaada wao wa karibu.
Godi? Mama wewe ndo amekwambia hivyo? Mama yangu mimi.
Hamna, mama hajaniongopea. Kwanza isitoshe mimi nimemkuta mama anacheza. Mama mwenyewe anacheza, la, ana enjoy.
Mama. Mama yangu mimi.
Kwani ina maana hujaniamini vile tulivyoongea kwenye simu?
Nilikuwa nataka nijiridhishe tukiwa tumeonana hivi ndio nipe mrejesho.
Haya ndio hivyo. Mama kikweli iko fresh. So don't worry about mother.
Aya.
Ngoja kwanza niwatizame.
Ututizame.
Au pengine ushakula huko wewe.
Ndugu yangu, atulimi hapa. Tunakula.
Nilijua. Ngoja nione.
Au ushakula huko.
Wewe zuga.
Hata kama ningekuwa nimekula kwenu tu nikifika. Appetite inaongezeka.
Na usikute kweli huyu amekula huyu alikotoka.
Huyo atakuwa ushakula huko.
Hata kama ningekuwa nimekula kwenu tu nitakula, maana ni furaha tele. Au ni sio?
Tupige baba, tupige kazi.
Haya.
Vipi kazi leo?
Haya kazi imeenda vizuri.
Na kweli imeenda vizuri mpaka umetukumbuka leo.
Hata hii siachi.
Na vyuku.
Wewe.
Ndio maana tunapenda uje kila siku.
Nini?
Yaani ujio wako naupenda sana.
Mule una mambo kweli.
Auharibuki.
Ukosei. Tajiri yetu.
Haribuki mfano. Vitu kama hivi.
Na kweli hawa wanajua kupiga chipsi.
Tuvipendavyo. Ndio nzuri kweli.
Ndio. Nasikia njaa. Hivi umepika kweli? Nishapika. Nifuefue hapa tukale mdogo wangu. Maana na ubao kama nini. Kwani unawaza nini mdogo wangu? Dada yako nipo hapa pale. Ngoja nimalizie hapa maana sipendi nguo chafu zikae ndani. Sipendi kama nini. Ngoja nimalize hapa.
Jamani. Nilijua tu ni wewe.
Nataka mpira wangu.
Unataka mpira wako? Unataka? Eje ya mtoto mzuri. Eje. Njoo. Njoo hapa. Nilikuwa nakutafuta wewe. Nilijua tu yani nilikuwa nakutaka wewe. Umetumwa au?
Nataka mpira wangu.
Mpira wangu. Mpira wako hiyo vipi? Hivi wewe unatumwaga na wazazi wako, si ndio? Njoo hapa.
Nataka mpira wangu.
Njoo nakwambia. Njoo.
We dada, vipi wewe kila siku una matatizo gani na huyu mtoto? Oh, mna matatizo nyie.
Yaani hawa mabinti mimi hata siwaelewi hawa.
Una shida gani? Lakini wewe na huyu mtoto mna matatizo gani?
Shida gani kuhusu nini? Aya, mtoto kwa nini asiende kushindana na watu wenzake aje kushindana na mimi?
Huyo mtoto kakufanya nini wewe? Hivyo uko sawa unapigana na huyo mtoto? Wewe mbona unapenda kumuonea huyo mtoto?
Kanikuta nafua kanipiga mpira mimi nifanye nini?
Ha.
Mudrik ya kweli hayo?
Mimi sijampiga, nilikuwa nacheza mpira nikausha kidogo, bahati mbaya ikaingia kwenye beseni.
Kwani wewe ukosei? Wewe ukosei na kuuliza?
Afu mbeu hiki kitakuwa kinatumwa na wazazi wake.
Ukosei wewe mtoto?
Wewe ndo unatumwa wewe.
Wewe ukosei?
Mimi nahisi wewe wazazi wako wamekutuma hapa ili uje uharibu maisha ya watu. Hivi wewe na
Afu nyie
Mtu mzima ovyo kama mtoto.
umri wako ni wa kugombana na mtoto kweli?
jishikilieni, nitaweka hapa. Uangalie.
Muone.
Jamani wakuja kuja niwachie mfukoni.
Ha.
Nani?
Kiangalie kwanza.
Huyu kuna kitu anataka.
Na utakipata.
Utakipata wewe mtoto.
Pata.
Siku yako moja tu utakipata.
Utakipata.
Hamniwezi babu. Au tuwezi.
Akashasema bahati mbaya.
Bahati mbaya hiyo kila siku kwangu tu.
Kwako wewe ndo una matatizo.
Mudrik, chukua mpira nenda.
Na wewe.
Na wewe mtoto una shida wewe.
Wewe kwa nini unamfanya kila siku kushindana na watu wazima tu?
Fanye mtoto hebu mwache kwanza, wewe tumfundishe adabu kwanza. Huyo ndiye
Muone.
Mwacheni.
tumuonyeshe huyu. Ngoja tuangalie kwanza.
Ngoja tumuonyeshe.
Afu niwaambie hata siogopi.
Unamtetea nini na wewe?
Na siogopi. Na mna bahati Mbeuza yupo asingekuwepo leo ningewaonyesha
Ha.
Wewe tutawapiga na mdogo wako huyo.
vita tatu ya dunia.
Wewe.
Na mlivyo wafupi waone.
Uangalie eti mtatupiga. Ovyo viangalie, mnyorodoka nyoro.
Tulia basi na wewe.
Mbeuza, ungeacha niwaonyeshe.
Wewe hebu njoo.
Hebu njoo basi hapa. Njoo hapa, njoo tuonyeshe unavyosema unataka kutuonyesha.
Njoo.
Njoo tuonyeshe.
Unakumbuka nilichofanya shule? Na nitawafanya na tena.
Njoo basi hapa.
Muone.
Njoni moja moja.
Njoo.
Mmoja mmoja.
Njoni moja moja
Muone.
Hebu shika kwanza mama.
niwaonyeshe.
Huyu peke yangu na mmudu.
Njoo.
Njoo hapa, najiamini ndio, njoo hapa.
Moja wewe utaweza wewe.
Njoo.
Wewe njoo hapa, maneno ya nini?
Wewe tunaweza njoo.
Sinaweza.
Ngumi moja tu unalazwa wewe.
Njoo hapa.
Njoo.
Hebu Mbeuza mwache, njoo hapa.
Njoo.
Njoo hapa. Mbeuza hebu mpishe, njoo hapa.
Kama wewe mwanamke njoo tunasema.
Jiangalie. Alafu hivi mshagundua mnataka hela eh?
Njoo hapa.
Mnataka hela?
Una shilingi ngapi wewe ambaye unaweza kutupa sisi?
Wewe!
Hela.
Kama viangalie ovyo.
Si unajiweza wewe?
Njoo.
Jiangalie nywele vibaya chefu.
Muone.
Kwendeni huko.
Hebu tuondoke asituharibie mudi sisi.
Sasa
Viangalie. Alafu hata siogopi.
Hebu tulia basi.
navyo wakuonea huruma sie wewe.
Mpuuzi mmoja, watu wafupi mna shida.
Na siku nyingine mje moja moja, nitaonesha vitatu ya dunia.
Tulia basi, mimi nakutetea wewe unaleta ugomvi tu hapo.
Mbeuza ungeacha nikawaonyesha. Unajua dada.
Muone.
Jiangalie vile.
Unakujua nini? Mbona uko unapigwa hapo? Hebu twende tukae, mimi nje na
Bwana, kwanza Molo hapo mimi sitokuwepo.
Ushaanza mwanangu, yaani wewe kila siku lazima utafute sababu ya kutokuwepo. Shida ni nini?
Kesho ni siku maalum sana kwa. Kesho hapa sitokuwepo. Kesho nitakuwa na ugeni nyumbani.
Sasa mzee, ugeni na wewe kutokuwepo hapa kazini vinahusiana na nini?
Kesho ni siku yangu ya kuzaliwa.
Ah. Okay. Hapo sawa sasa.
Kwa shemeji yako atakuwepo nyumbani.
Hapo sawa sasa, siku ya kuzaliwa fresh. Na swala la shemeji yangu kuja fresh. Kwa tafsiri ya haraka haraka mwanangu, kesho unanyosha kiuno. Show show. Sasa swali langu ni moja tu. Shemeji anakuja unaweka eh? Ule upande wako sasa wa kikeni, wale majirani zako umejiandaje kisaikolojia hapo?
Sema wewe ujue mduanzi sana. Yaani mimi napoishi ndio kikeni.
Sasa kama watu wanakuita shoga yangu, si upande wako wa kikeni huo.
Shoga yangu. Mimi mwenyewe ndo napotaka hivyo. Yaani mimi mwenyewe nataka kata ngebe, unajua kukata ngebe.
Yaani unawafumba mdomo.
No retreat, no surrender. Shemeji yangu ndo vyangu.
Sasa upate bahati mbaya demu wako awe mbaya kuliko majirani, baba utajuta. Mjomba utajuta. Sema nini? Fresh, mimi nikutakie heri bwana.
Unajua birthday ni kitu muhimu sana, na mimi naomba niwe wa kwanza kukutakia heri ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Kwa Mwingereza anasema happy birthday in advance.
Advance.
Yani
Za mpaka degree.
mapema yani. Bila bimbili uelewi.
Basi bwana, fresh tumalize, ila mimi kesho ndio hivi.
Da Husna,
Niambie mdogo wangu.
hivi unajua ni kwa nini haya yote yanatokea?
Hebu ongea maneno yako.
Mi najua ni kwa nini. Kwa sababu wewe ni mkorofi.
Mbeo umekuwa?
Ulishindwa nini kuchukua ule mpira na kumrudishia yule mtoto? Mpaka unamshika mtoto watu unampiga. Wewe ni mzazi wake? Una udugu naye?
Mbeo umekuwa? Maana naona siku hizi unanitawala sana kichwani mwangu. Sijui hata unapata wapi ujasiri wa kuja kuniuliza vimaswali vyako vya ajabu kama hivyo. Labda nikwambie kitu kimoja. Hili vage ndo kwanza linaanza. He, labda unijui dada yako nipo vipi. Hawa watu sijamalizana nao. Kuna lingine? Kuna lingine?
Sasa dada, sikiliza nikwambie, wewe atafute, ukishayapata utajua mwenyewe, usinihusishe kwa chochote.
Mungu wangu, we humjui Husna. We usinivuruge, mtoto umezaliwa juzi.
Mwenzangu kumebuma huko. Ndugu yangu, siku hazifanani. Maana leo tokea tumejiandaa mpaka sasa hizi hamna chochote.
Leo ila leo pamekuwa pabaya sana jamani.
Wewe mchawi wewe.
Nini tena?
Mbona umeanza kuongea tu notification inaingia hapa?
Kweli? Hebu tuone ya kwako ya kwangu.
Kitu kimejibu.
We. Jamani, sitaki kuamini.
Piga picha kabisa.
Jamani, huyu Mungu wetu halali ujue. Hata sikutegemea misaizi.
Nipige picha. Lakini shogangu ndio siku moja moja tukikosa tuwe tunalala. Wewe endelea kulala shoga yangu. Ila kwa kuwa unaondoka, acha na mimi nikamwone bi mkubwa. Maana nimewasusa hizi siku mbili tatu.
Haya, msalimie na Jane, jamani waambie nimewamisi sana.
Na nikifika kule najua kelele zote itakuwa juu yako.
Yaani. Ngoja na mimi nijiandae hapa.